Naam, asalamu alaikum ndugu mtazamaji wa Gavoo TV, na hii ni Gavoo News na kuletea ni mimi Yusuf Ibn Daud Ibn Lucas, ikiwa ni tarehe 24 ya mwezi wa pili mwaka 2025. Tukianzia nchini Kongo, Rais Tshisekedi kuunda serikali ya umoja wa kitaifa kumaliza mzozo wa DRC. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi ataanzisha serikali ya umoja wa kitaifa. Taarifa kutoka kwa msemaji wa ofisi ya Rais Tina Salama alisema kuwa Rais Tshisekedi ataunda serikali ya umoja wa kitaifa na kufanya mabadiliko katika uongozi wa muungano huo bila kutoa maelezo zaidi. Hata hivyo, hatua hiyo inakuja wakati kiongozi huyo akikabiliwa na shinikizo la ndani kuhusiana na jinsi anavyoshughulikia shambulio la waasi wa M23 wanaoungwa mkono na serikali ya Rwanda katika mikoa ya mashariki mwa nchi hiyo. Jumamosi, Rais Tshisekedi alisema, lazima tuungane, tusimame kwa pamoja ili kukabiliana na adui. Tukihamia barani Ulaya, nchini Ukraine, Rais wa Ukraine Vladimir Zelensky amesema yuko tayari kuachia nchi au kiti cha urais wake ili kufanikisha amani, huku Ukraine ikitimiza miaka mitatu tangu kuvamiwa rasmi na Urusi. Hata hivyo, Rais Zelensky amesema, iwapo mnahitaji niondoke kwenye kiti hiki, niko tayari kufanya hivyo na pia naweza kufanya hivyo ili Ukraine kuwa mwanachama wa NATO. Na kunako michezo jana, timu ya Young Africans iliwagaragaza wazee wa mapigo na mwendo Mashujaa kutoka Kigoma bao 5-0 na kuzidi kukaa kileleni katika msimamo wa ligi NBC Premier League kwa pointi 55, huku akimzidi mpinzani wake Simba Sport Club kwa pointi 3. Na hivi leo tarehe 24 Simba Sport Club itadondoka dimbani ikicheza na matajiri wa Chamazi Azam FC katika Mzizima Derby majira ya saa 1 jioni katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Na tukihamia kule kunako bara la Ulaya katika michezo, klabu ya Real Madrid inataka kumbakiza Luka Modric ndani ya kikosi kwa kumpa mkataba mpya, huku kiungo huyo wa nchi ya Croatia akitimiza miaka 40. Na hayo ndiyo yaliyojiri katika michezo, na hii ndiyo ilikuwa Gavoo News, na kuletea ni mimi Yusuf Ibn Daud Ibni Lucas. Pia usisahau kulike, kucomment na kusubscribe katika kurasa zetu za kijamii ili kupata taarifa zote zinazoendelea katika Gavoo TV.
Gavoo Media, pamoja hatua kwa hatua.